Amesahau kwamba kuna wasanii wamehamasika kwenye chama chao, wapo. Amesahau hilo. Msigwa kupitia kauli yake leo jana bungeni anaonyesha kutubagua na kutugawa wasanii Tanzania, na pengine anatupa taswira wasanii Tanzania tunavyotazamika na chama anachokiwakilisha. Msigwa ametuweka katika fungu gani wasanii wa Tanzania? Ukweli ni kwamba nafasi yako ya utumishi wa Mungu hutoshi. We ni mbaguzi. Na mwisho, Msigwa ametutisha na kututia hofu wasanii wa Tanzania. Iwapo chama unachokiwakilisha kikipata nafasi ya kushika madaraka ya nchi hii, tutaruhusiwa hata kuwasalimia, hata kusalimiana kwa lugha unayotumia kushambulia wasanii Tanzania. Ilikuwa ni kama anaongelea kitu kisicho na thamani yoyote kwenye jamii yetu. Ukweli ni kuwa Msigwa umeonyesha kukusudia kuwatenganisha wasanii wa Tanzania na haki zao mbele ya viongozi wao. Msigwa tunatamka tena, viongozi wetu, chagueni maneno ya kuongea bila kuleta ishara ya ubaguzi na kugawa hisia za watu. Vijana wengi nchi wamejiajiri na sekta hii japo haijarasimishwa rasmi, lakini hawahitaji na wala hawahitaji kuona hawana thamani mbele ya viongozi wa nchi yao. Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla yuko sahihi, na hayo mengineyo yaliongea ni mambo tu madogo madogo ambayo wizara itafanya pale itakapoonekana inafaa. Wasanii wa Tanzania wana haki ya kushirikishwa, kutangaza, kuhamasisha jamii ya Tanzania bila kubaguliwa. Tunaomba tumpe Mheshimiwa Msigwa na tunamuomba Mheshimiwa Ndugai. Tunamuomba Mheshimiwa Ndugai Spika. Spika ni rafiki yetu, ndugu yetu, anajua umuhimu wa wasanii Tanzania. Na tunamwomba Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla asikate tamaa na sisi. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunatangaza utalii wetu wa ndani. Tumpuuze mtu anayegombana na Steve Nyerere kwa sababu ya mwanamke Sinza. Na ndio maana ulikuwa mnaona katika ile anataja bungeni mule kwa hasira, ni kwa sababu tu asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini kikubwa zaidi nataka kumwambia Msigwa leo hii, ndugu zangu, Msigwa ukienda pale Iringa sikuna Ruaha ile. Lini Msigwa alishafanya hata nguvu kazi ya kuitangaza Ruaha? Lini niambieni? Msigwa imeletwa ndege ya Dar Iringa. Lini alishawahi hata kusifia ndege ya Dar Iringa? Ndio mumuone huyu mtu ana matatizo. Lini? Iringa tuna matatizo. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, mimi Mhehe. Leo Iringa tuna watoto wanakaa chini. Tunadaiwa karibia madawati 3000. Lini? Nitajieni kitu kimoja ambacho Iringa Msigwa kakifanya. Msigwa hajawahi kupaka hata rangi tu choo cha shule. Rangi tu choo cha shule Msigwa hajawahi kupaka. Msigwa mtaji wake maneno na visuti tu. Leo maendeleo yote yanayofanyika Iringa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Afya ya mama na mtoto, elimu bure, sijui tumeelewana bwana. Mazingira ni ilani. Yeye kazi yake akija pale tu kusema tu nani mbaya, rais hafai, rais hafai, rais hafai. Ana porojo tu. Watanzania tumechoka porojo kama za Msigwa. Yeye kazi yake kumtaja Steve Nyerere tu mule ndani bungeni. Kale ka Steve, kumbe tunagombania bibi Sinza Mori. Ndio ukweli. Na mimi nawaambia ndugu zangu wasanii, wala tusihangaike nao. Ila tunampa muda, na kakaangu Dude atazungumza, Dango wa Shabaka hapa atazungumza. Tunampa muda. Hapa tumekuja wachache tu kuwasemea wasanii milioni 60. Tunampa muda afute kauli yake. Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Sisi kwa nafasi zetu, mimi huwezi kunilinganisha na Msigwa. Mimi ni gorofa ya 64, Msigwa gorofa ya pili. Ipi ndefu? Msigwa ni kama nyanya chungu. Yaani mimi namfanisha ni mtu wa ovyo ovyo tu. Anaongea hafanyi utafiti. Anaenda kuongea vitu vya ovyo kabisa Msigwa. Alafu anajiita mchungaji. Hivi kuna mchungaji gani mfupi vile? Kuna vitu vingine vya aibu. Mbunge unaenda kuongea vitu wetu kwamba Wasanii hawataki kutangaza wasanii. Mimi ukienda Kenya nipo, Rwanda nipo, Uganda nipo, Tanzania ndio kabisa. Unanifanisha na Msigwa ambaye akitoka hata nje ya bunge hamna mtoto anayemjua. Tutembee posta hapa, mimi naye nani atapigwa picha nyingi? Ni kitu gani alichokifanya Iringa Msigwa kikawasaidia wananchi wa Iringa? Ni kitu gani? Nionyesheni kimoja. Ni kitu gani? Hajawahi kufanya kitu cha maana Iringa. Ye kazi yake akiingia tu amebeba mabomu, anasema anaenda, mabomu mengine hayateguliki hivyo. Sisi tumefanya kazi kubwa sana katika utalii. Leo unapomwongelea huyu jamaa alifika kileleni kama msanii. Alifika katika mlima Kilimanjaro mpaka juu. Leo unambeza mpaka huyu. Na wasanii ndugu zangu, napaza sauti kwa wasanii wote. Watu kama Msigwa tusiwaache, wanatugawa. Wanatugawa wasanii wote. Naomba kusema watu kama Msigwa wanatugawa. Na hawatugawi kwa kutujenga, wanatugawa kwa kutuharibu. Tuko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tuko tayari kuungana na serikali ya awamu ya 5 kutangaza utalii wetu kupitia vipaji vyetu. Tunatoka kwenye mitandao yetu, tuna watu karibia milioni 60, milioni 30. Sasa hivi dunia ipo kiganjani. Tunaanza kuposti utalii wetu Serengeti, Ngorongoro. Anatokea mpuuzi anaitwa Msigwa, anataka kutukatisha tamaa. Kisa ana ugomvi na Steve Nyerere wa mwanamke Sinza Mori. Haiwezekani. Kwanza anaishi kwa hofu. Lakini pili, nimesemaje, Msigwa hajawahi kuifanyia chochote Iringa. Amekuwa anagombanisha mpaka makampuni pale Iringa, viwanda kwa viwanda anavigombanisha. Imefikia wakati Msigwa huyu huyu anafikia wakati kuambia kwamba bidhaa hizi na hizi zisinunuliwe za wananchi wa Iringa, anafanya promotion. Lakini uoga nayo akili, maskini ya Mungu. Huu ugomvi ni wa mwanamke Sinza Mori, nimekwambia. Ni mimi na Msigwa. Mwanamke kapima, yeye kapanga chumba kimoja, kamwekea na kochi kama kwa kinyozi pale. Shughuli imeisha. Kaja Steve Nyerere kafanya mipango mizito, kaona akanipigie bungeni. Lakini kunipiga sio njia ya kupitia kwenye wizara ya utalii ambayo imebeba maisha ya watu na kipato kwa taifa. Steve Nyerere hakupanda mlima peke yake. Na tunapomzungumzia Steve Nyerere asizungumzie kitu chepesi chepesi. Mimi ni package. Kamsigwa ni kadogo hivi. We Msigwa unamjua baada ya kuapishwa mule ndani bungeni. Akitoka nje nani anamjua? Unapomzungumzia Steve Nyerere na Msigwa ni gorofa ya vyumba 10 na gorofa ya chumba kimoja. Kwa hiyo sisi ndio maana tumwambia tunamheshimu. Kanidhalilisha, kawadhalilisha wasanii wenzangu, kaidhalilisha wizara na kamdhalilisha Mheshimiwa Rais katika ile kauli. Akasema ndio maana rais ameamua kuendelea kufungisha ndoa tu. Huyu anapata nguvu wapi? Hayaoni mambo anayofanya Mheshimiwa Rais leo. Leo tuna mabarabara jimboni kwake. Amefanya yeye. Leo tuna elimu bure. Tuulizane jamani. Amefanya yeye elimu bure. Leo tuna afya ya mama na mtoto anaipata kwa muda, amefanya yeye.
Tuna ndege zinatoa Iringa.
Leo kuna ndege inatoka Dar es Salaam inatua Iringa, amefanya yeye. Msigwa anionyeshe kitu kimoja tu. Msigwa hajawahi hata kwenda kutalii Ruaha, hajawahi Ruaha na ipo kwake. Hajawahi kwenda. Sasa mimi nawasihi hata wananchi wa Iringa, huruma nayo inawaponza, wanachagua vichaa. Asante.